Njia ya kifo ni moja ya njia ngumu kweli kweli, njia yenye kutisha ambapo kila binadamu na kiumbe hai ni lazima apite katika njia hiyo. Kundi la Zabron Singers limempoteza moja ya mtu muhimu sana katika kundi hilo, ambapo anafahamika kwa jina la Michael. Michael amefariki dunia. Hakika kundi la Zabron Singers wanasikitika kutangaza kifo cha ndugu yao Michael. Najua mtazamaji wa Bongo Super Media unajiuliza maswali mengi kweli kweli. Nini hasa ambacho kimemuua Michael? Je, alikuwa akiumwa? Na kama alikuwa akiumwa, ni ugonjwa gani ambao umemsumbua mpaka anapoteza maisha? Ilikuweje mkasa mzima tangu anaendesha gari mpaka anafikishwa Bugando, kisha akapata rufaa kwenda Muhimbili? Yote hayo utayafahamu ndani ya video hii, lakini pia utakwenda kufahamu kama Michael ameacha mke na watoto. Utafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Bila kupoteza muda, sasa tuanze. Michael Zabron, huyu ni moja ya kiongozi mashuhuri kweli kweli katika kundi la Zabron Singers. Huyu ndiyo mtu ambaye amekuwa akitunga nyimbo zote zilizofanya vizuri katika kundi la Zabron Singers. Ikumbukwe kwamba hawa Zabron Singers ni ndugu wa kwa pamoja, kwa maana ni ndugu wa ukoo mmoja. Hakuna mtu ambaye yuko nje ya ukoo wao, ndio maana wanajiita Zabron Singers, na Michael ndio alikuwa kiongozi wao katika kundi la Zabron Singers. Na kundi hili la Zabron Singers linapatikana Kahama, mkoa wa Shinyanga, nchini Tanzania. Hakika mtu anayefahamika kwa jina Victoria Zabron, huyu ni mkuu wa kiroho katika kundi la Zabron Singers, ameweza kusimulia jinsi ilivyokuwa A to Z mpaka Michael anapoteza maisha. Victoria amesimulia ya kwamba walikuwa na safari kama kundi la Zabron Singers, ambapo safari hiyo walikuwa wakielekea moja kwa moja nchini Kenya katika jiji la Nairobi, ambapo Michael pamoja na Victoria wao walikuwa wamekaa katika siti ya mbele, ambapo Michael ndio alikuwa akiendesha gari huku Zabron Singers wengine wakiwa katika siti za nyuma. Na Michael alikuwa ni mzima wa afya na yeye ndiyo alikuwa akiendesha gari. Aliendesha gari, lakini walipokuwa wakikaribia kufika katika nchi ya Kenya, Michael alianza kulalama na kumwambia Victoria kwamba moyo unamuuma. Hakika Victoria alishangaa sana kwa sababu wametoka mbali mpaka wanakaribia katika nchi ya Kenya, mtu anamwambia moyo unamuuma. Kutokana na moyo kumuuma sana Michael aliamua kupiga breki ya ghafla na kusimamisha gari ili aweze kupumzika. Mara baada ya gari kusimama, watu wa nyuma ndio wakagundua kwamba kuna shida mbele, ni kwa nini gari lisimame? Hivyo wenzake wakashuka haraka na kumtoa kwenye gari, na wakapata kushangaa Michael akisema kwamba moyo unamuuma sana, yani unauma kiasi kwamba hata kutembea vizuri alikuwa hawezi. Hivyo moja ya kiongozi wa Zabron Singers akaamua kuchukua jukumu la kuendesha gari kwa ajili ya kuendelea na safari yao, ambapo walikuwa wanaenda nchini Kenya kwenye makambi katika sehemu inayoitwa Kisumu, ambapo walipata mwaliko hapo katika makambi ili wakatimize mwaliko ambao wamealikwa. Walipofika nchini Kenya, na katika mwaliko huo walisema ya kwamba tayari wamekuja na mgonjwa, kiongozi wao Michael anaumwa. Hivyo watu waliokuwa katika mazingira hayo wakasema ya kwamba katika mazingira haya yupo daktari, hivyo haraka iwezekanavyo wakamtafuta daktari ili aweze kuangaza ama kuangalia hali ya Michael. Daktari alipofika moja kwa moja, daktari alisema ya kwamba Michael apelekwe haraka hospitali, kitu ambacho wenzake wakafanya jambo hilo kwa haraka, kwa sababu daktari akimtazama mgonjwa anajua mgonjwa yupo katika situation gani ama katika hali gani. Hivyo moja kwa moja Michael akapelekwa hospitali pale nchini Kenya, na Victoria anasimulia kwamba alipofika pale nchini Kenya hospitali, Michael alianza kuwasiliana vizuri tu na Victoria kadri mambo yanavyoenda, na baadaye wakaamua kumrudisha Michael nyumbani, kwa maana nchini Tanzania. Moja kwa moja wakaamua kumrudisha Michael nchini Tanzania. Alipofika tu akapelekwa katika hospitali ya Bugando inayopatikana katika jiji la Sato na Sangara Jijini Mwanza, katika jiji la miamba. Alipofikishwa Bugando, Bugando alipopima vipimo vya moyo wakagundua kwamba Michael ana ugonjwa mkubwa kweli kweli wa moyo, kiasi kwamba huduma hiyo hapo Bugando haiwezekani, ni bora awaishwe Muhimbili. Mambo yakaanza upya tena, mtu asafirishwe kutoka jijini Mwanza mpaka katika jiji la Dar es Salaam. Hivyo Michael akafanyiwa utaratibu wa kusafirishwa mpaka katika jiji la Dar es Salaam. Alipofikishwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, na Muhimbili wao wakafanya vipimo vya hapa na pale ili kuangalia nini hasa ambacho kinamsibu Michael. Madaktari wa Muhimbili wakagundua kwamba Michael ana tatizo kubwa kweli kweli la moyo, inatakikana afanyiwe operation ili mambo yaende vizuri. Hivyo basi madaktari wakawa wanawasiliana na ndugu wa kina Michael, kwa maana Zabron Singers wote kwa pamoja, na kweli muafaka ukapitishwa kwamba Michael afanyiwe upasuaji ama operation. Na kweli mnamo tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka wa 2024 jukumu la Michael kufanya operation katika hospitali ya Muhimbili lilianza kufanyika, lakini isivyo bahati ilipofika saa 6 usiku, Victoria Zabron alipokea simu ya masikitiko kweli kweli kutoka jijini Dar es Salaam ya kwamba Michael Zabron ni Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana alihimidiwe. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Simu ilikuwa ikisema hivyo kwa maana Michael hayupo tena duniani. Hapo ndio wakati mgumu ambapo ulipoanza katika kundi la Zabron Singers. Kila mmoja hakujua afanye nini wala anene nini. Kilichofuata ni kilio kutokana na Michael kuwa ni mtu muhimu sana katika kundi lao. Michael ndio alikuwa kiongozi wa kundi la Zabron Singers. Michael ndiye aliyekuwa mtu akitunga nyimbo zote za pale Zabron Singers. Michael alikuwa akiishi na wenzake vizuri. Michael alikuwa ni kiongozi wa mfano. Michael alikuwa ni moja ya mtu ambaye wanamheshimu sana ndugu zake, ukiachana tu kuwa wasanii wenzake, lakini pia ni ndugu zake kwa maana ni watu wa ukoo mmoja, ukoo wa mzee Zabron. Hapo ndipo alipoweza kupoteza maisha. Ugonjwa mkubwa ambao ulikuwa ukimsumbua Michael ni matatizo ya moyo. Mtazamaji wa Bongo Super Media, pengine unajiuliza, kijana huyu Michael alipofariki dunia ameacha mke na watoto? Ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza, tunakwenda kulijibu hivi punde. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili uwe unapata video mbalimbali na taarifa mbalimbali ambazo zinawekwa hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Victoria Zabron yeye alisimulia kwa kusema ya kwamba Michael alikuwa ni kijana ambaye alibahatika ama alijaliwa kuoa mwanamke na akabarikiwa watoto wanne. Kwa maana Michael ameacha mke na watoto wanne, ambapo kimsingi familia hiyo ilikuwa ikimwangalia yeye kama baba kwa ajili ya kutimiza mahitaji yote ya msingi. Wazungu wanasema basic needs. Lakini mwisho siku familia imempoteza baba, yatima wanne pamoja na mjane mmoja. Hali yao sio nzuri kwa sasa. Mtazamaji wa Bongo Super Media, huo ndio mkasa mzima jinsi ulivyokuwa wa Michael mpaka anapoteza maisha. Hakika ni jambo la kusikitisha kweli kweli. Mtu ambaye alitoka mzima na ndugu zake wakawa wanaelekea nchini Kenya, lakini ghafla binivu mambo yakabadilika. Hakika kama una ndugu yako ni mgonjwa moyo, hakika inabidi umchunge sana na kumjali, kwa sababu watu ambao wanaumwa moyo ni muda mchache tu hali yao inabadilika. Hii ni Bongo Super Media, tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.